Mimi kama mzazi, furaha yangu ni kukuona mwanangu unaniletea wajukuu. Yaani ukimpata mwenzio ambaye unampenda, mmependana, basi mlete kwangu.
Sikia Dingi. Nimekwambia hizo piga mwezi fanyaje? Sizifagilii. Afu unavyoniambia mimi mtoto wa kike, kati mimi mtoto wa kiume.
Mimi nakuona we ni mtoto wa kike, ni mwanangu, ninachopenda mimi ni kuona we unaniletea wajukuu.
Pole sana mama.
Asante baba.
Tukio lilotokea ofisini kwetu limetufikia na ndio maana niko hapa mama kwa ajili ya kusaidia. Kuna mtu yote ambaye labda umemfanyia ubaya katika huu mtaa unaishi nao?
Mimi sina hata ugomvi na mtu. Na sija mtu mlomfanyia ubaya. Wanadamu tu mwanangu.
Kabisa huna magomvi yoyote labda ya kifamilia, kibiashara?
Kwa kweli mwanangu, naishi na watu vizuri tu. Sina hata ubaya na mtu mwanangu. Wanadamu tu baba.
Sasa mwili ulikuta sehemu gani, mlangoni ama ilikuwaje?
Mimi nilikuwepo ndani, natoka nje mwanangu alikuwa sio ameshika nini, anapiga kelele. Yule mwanangu kidogo naye hawezi kuongea. Sasa kutoka hivi akanishikisha mkono ndio kuona wametupa barazani tu mwanangu.
Sikia. Mimi hizo piga sizifagilii wala nini yani. Ninavyokuambia yani faza. Sizifagilii hata kidogo yani.
Yaani hapo ndipo nisipokuelewa ninachotaka mimi mwanangu. Kwa sababu wewe umezaliwa, unatakiwa na wewe uzae mwanangu, japo wajukuu unipate wajukuu niwaone kwa macho yangu mwanangu.
Oa faza, hizo pigo za kike mimi sifagilii hata siku moja. Kwanza kumbuka ulimtelekeza bi mkubwa. Sijui unakumbuka yani faza?
Sawa mwanangu, nakumbuka. Ila hilo acha la mimi na mama yako, tunajuana wenyewe,
Kwanza hapo yenyewe sikuelewi wala nini. Kama vipi pita huko mimi pita huko, kila mtu afanye ayo shughuli zake.
Sawa mwanangu, ila hayo yafikirie kichwani, kwa sababu mimi ni baba yako, nitabaki kuwa baba yako tu.
Wewe utajua mwenyewe bwana.
Pole sana mama.
Asante mwanangu.
Pole sana.
Wanadamu mwanangu wa dunia hii. Dunia hii mwanangu tunaishi tu, lakini hujui mbaya yako nani baba.
Kweli mama, kweli.
Mwanangu mwenyewe ndo huyo huyo. Kwa namtegemea mimi mwanangu.
Au labda mwanao alikuwa mwizi, maana vijana sasa hivi hawasikii.
We baba we. Mwanangu mwizi kaanza lini? Mwanangu amemua tu. Naona huna la kuongea na mimi. Hebu ondoka.
Mama.
Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Mama.
Nyanyuka, nenda. Naomba ondoka.
Mama, sio hivyo.
Naomba unanitizidi kunitia machungu tu. Mwanangu alikuwa mwizi kabisa.
Mama, serikali ina mkono mrefu sana mama. Na kuhakikishia ndani ya wiki 2 watuhumiwa wote tutakuwa tushatia mbaroni.
Mbaroni. Haya baba. Unaweza kaenda.
Okay mama. Mimi naenda.
Mbaroni.
Jamani, biashara zetu zimeshakuwa kubwa mpaka nje ya nchi.
Sawa sawa.
Napigiwa simu, oda mbalimbali ninapata. Kwa hiyo naomba muwe makini na kazi jamani.
Ndiyo mama. Kiukweli mama, mimi binafsi mpaka sasa hivi jambo langu mimi limeenda sawa kabisa, hakuna tatizo, na mpaka kufikia kesho nadhani jambo langu mimi mama litakuwa limekamilika kwa 100%.
Safi kabisa.
Ndiyo mama.
Mimi wenda kukubali sana. Kwenye kazi zangu nikikupa kazi yangu sina pressure.
Nashukuru mama. Na mpaka kesho vile vile mama, nadhani mzigo utaupata ofisini kwako.
Sawa. Naomba mjitahidi mpige kazi kwa umakini mkubwa kama kawaida yetu.
Sawa sawa.
Nimewaandalia donge nono, yani trip hii. Nitakupa wilaya ya Temeke.
Sawa mama.
Fanya biashara pale pote. Na wewe utaenda Homboza.
Nahitaji umakini.
Sawa sawa.
Wewe itabidi uende Ubungo.
Sawa sawa.
Jamani, umakini.
Sawa sawa, usijali mama.
Umakini, ila nawakubali sana. Msiniangushe.
Sawa, tukuangushe,
Hatukuangushi mama.
Kama kuwalipa na walipa vizuri.
tukuangusha.
Ni kweli, ni kweli.
Biashara yetu sasa hivi imetanuka mpaka nje ya nchi. Napigiwa simu, oda zinahitajika, eh?
Sawa sawa. Ah, kwa kweli mama, mimi binafsi nashukuru sana. Kwanza nimefurahi sana mama kusikia kumbe kazi zetu zinapenya mpaka nje ya nchi.
Mpaka nje ya nchi.
Mama, mimi nakuahidi nitapambana, nitafanya kazi mara mbili ya hivi ninavyofanya mama.
Sasa
Sasa mama, samani, kuna ile donge nono, naweza nikapata hata misuli mmoja hivi.
misuli nitakununulia mitatu.
Ah, ah.
Shida yako si msuli tu. Basi naomba kazi ifanyike kwa umakini.
Matatizo mekithiri, hakuna hata jambo jema. Tuwacheni ukatili ili tupate mwisho mwema. Dunia hakuna huruma, wapi tunakwenda?
Ndio nilienda mpaka kwa bi mkubwa. Nikambembeleza kinafiki. Kwa kifupi mpaka sasa mama hajajua kama sisi ndio tuliofanya lile tukio. Hem, subiri kidogo nitakupigia. Shikamoo. Makonki. Shikamoo. Makonki. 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 Makonki.
Unanikadiria sio?
Mama! Kipofu yule. Imekuja anaona. Lakini bora amenikosa. Anashinda napo za watoto wa kike, watoto wasichana kama mimi.
Ile sauti naifahamu. Sasa kwa nini ni yote hii ndoto? Haya bwana.
Kwa mshua, hujui kama leo zamu yako kuchota maji?
Ah, hapana, leo sio zamu yangu. Ninavyojua mimi leo ni zamu yako. Na ninasema hivyo kwa sababu mimi na wewe tumewekeana zamu siku 7 7. Kwa hiyo ukipiga hesabu tu unakuja kuona leo bado zamu yako mwanangu.
Nikuulize kitu?
Ndio.
Wewe unataka kula hutaki kula?
Choni? Njoo hapa mpumbavu mkubwa wewe. Wewe lilokopa mbona jisaidiaga usiku umeweka wapi? Oh, kwenye meza? Oh, ai. Oh, umeshanyosha mikojo sasa. Kila siku nakwambiaga nini? Kopo lako weka chini uvunga kitanda. Unaona sababisha kunywa mikojo yako. Pumbavu mkubwa. Hebu toka nitakumwagia mikojo sasa hivi. Oh.
Kwenye kula mwanangu, kula ndio kila kitu. Na hata hii hali yangu unaoniona ni kwa sababu ya kula. Sasa mama, mimi nisipokula mimi nitakuwa mtu gani mwanangu? Nitakonda.
Sasa subiri nikwambie Mshua. Unaziona hizi ndoo hizi? Nakupa dakika hizi. Dakika hizi dakika ngapi?
Mbili.
Nataka zote zijae hizi ndoo. Nimekupa dakika ngapi Mshua?
Mbili.
Dakika 2. Hizi ndoo zote zifanyaje?
Ndio. Zijae maji.
Bila hivyo mundani mzee hakuliki, hapakaliki. Hakufanyaje? Hakuliki, hapakaliki.
Haya mwanangu.
Ah, kama nilivyokuambia chapu, chukua ndoo, enda kisimani.
Tafanyaje? Unataka mkabidhi ng'ombe. Matatizo hakuna. Maji tu. Maji ninachota mie kwa sababu nataka kula.
Kibudi kwetu koko kamole mapele wayago kibudi kwetu koko kamole mapele wayago kamole mapele yo kamole mapele wayago. Uwi mkole uwi muwile mbele lyene lilibala. Uwi mkole uwi.
Makonki, shikamoo.
Mama shikamoo. Marahaba wanangu, hamjambo? Salama za huko. Karibuni. Haya, tupo tunakunja kunja hapa. Haya wanangu. Kibudibudi kote koko kamole mapele waya. Kamole mapele wayago kamole mapele wayago kibudibudi. Marahaba mwanangu, jambo? Habari ya shule huko? Nzuri. Haya, msalimie mama. Haya mwanangu. Pelele libala tupiele ukiwa. Uwi. Ah, hii nyimbo hii jamaa. Acha tu.
Mimi hiyo mikopo yote mimi naishughulishi. Mimi ndo bingwa mikopo.
Uwi mko.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Sijambo, kwema?
Kwema baba.
Hey.
We baba.
Hey mama.
Njoo mara moja mwanangu.
Ngoja kidogo nitakupigia.
Habari za siku tele baba.
Ah, mama salama.
Unatoka wapi baba?
Ah, mama mimi nafanya kazi hapo kati hapo kwa Ngozoma, mimi ndo ofisa mkubwa wa mikopo.
Ah.
Mimi mikopo mama kama inavyojulikana, kausha damu, ile naniliu mkononi.
Mimi hata sijui huko kote.
Na sio mkopo tu peke yake. Mama mimi nafanya biashara nyingi. Mimi nakodisha pikipiki. Nakodisha pikipiki kwa masaa 24. Kwa bei poa tu. Naniliu wewe mama, vitu kama hivyo vitu vya vijana. Na kuna sehemu kama hizi umeziona hizi zote hizi. Kwa mzee Kibuna pale. Kwa mzee Kibuna.
Nyinyi ndio mnanunulia wanangu. Hakuna cha nyinyi kwamba wana mikopo wala nini. Nyi wauaji. Sitaki kabisa kuwaona. Na nje nataka nifunge. Sitaki kumwona mtu anapita hapa. Wauaji. Mmenulia mwanangu. Mwanangu mimi mmenulia. Alafu mama Konge shikamo. Sasa mmoja baada ya mwingine. Sitaweza kukubali mwanangu ameondoka hivi. Nye vijana. Nye vijana. Kaeni mbali na mimi.
Matatizo yamekithiri, hakuna hata jambo jema. Tuacheni ukatili ili tupate mwisho mwema. Matatizo yamekithiri, hakuna hata jambo jema. Tuacheni ukatili ili tupate Mwisho mwema.
Mama. Mama.
Mau.
Mama.
Mau.
Mama.
Mwanangu Mau.
Matatizo mekithiri, hakuna hata jambo jema. Tuacheni ukatili ili tupate mwisho mwema. Matatizo mekithiri, hakuna hata jambo jema. Tuacheni ukatili ili tupate mwisho mwema. Duniani kuna huruma, wapi tunakwenda?